Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amemwagiza mkandarasi wa mradi wa maji wa miji 28 katika mji wa Manyoni kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na kutoa huduma kwa wananchi. Akizungumza baada ya kukagua maendeleo ya mradi huo, amemwelekeza mkandarasi kutoka India kuongeza nguvu kazi na kuhakikisha kasi ya utekelezaji inaongezeka. Waziri Aweso ameongeza kuwa ameshuhudia majaribio ya pampu katika kisima kilichopo eneo la mito ya chini ambapo maji yanapatikana kwa wingi, hivyo nguvu sasa zielekezwe katika kukamilisha hatua zote zilizobaki. Hii ni News Update Media.
Naamini kabisa umoja na mshikamano katika usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji, hakika tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kuleta msukumo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Katika kipindi ambacho nimekaa katika Wizara ya Maji, katika miradi mara nyingi kuna sehemu muhimu sana. Moja, lazima kuwepo na chanzo cha uhakika. Chanzo hapa Manyoni mmekipata na maji yapo ya kutosha. Eneo la huko la mitoo, maji yamepatikana ni ya kutosha zaidi ya lita 150,000. Lakini eneo mwingine la msingi ni eneo la tenki, kwa maana la uhifadhi wa maji. Tenki hili lipo limekwishakamilika. Nataka niwasihi tu ndugu zangu wataalamu, wana Manyoni wanachohitaji ni maji. Hizi technical issues wala hawana mpango nazo. Niwaelekeze kuhakikisha kwamba kwa kuwa maji yapo na maji yapo mengi sana, kinachohitajika pale ni pampu na kuhakikisha maji yanaingia kwenye tenki ili tuyasambaze wana Manyoni waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa Katibu Mkuu, maelekezo ambayo tunayoelekeza hapa mpaka mwezi wa 9 kuhakikisha maji yameshaingia kwenye tenki na tuanze kuanza kuyatest ili kuhakikisha kwamba wana Manyoni wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, anapopita Manyoni, jukumu lake ni kupunga mkono tu, sababu wana Manyoni watakuwa wamepata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo ni wasihi sana watendaji wetu ni kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo mkandarasi anatakiwa kubanwa anabanwa, kwa sababu hatuna kisingizio, ni mradi ambao pesa zake zipo. Kwa hiyo ni swala tu la mkandarasi kuongeza watu, ni swala la mkandarasi kuongeza nguvu kazi, kuhakikisha kwamba kazi inafanyika na wana Manyoni wanaona faida na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo hili la maji si kuwapatia watu maji tu, lakini pia kuna baraka. Niwaombe kuhakikisha kwamba hizi baraka tunazipata kwa wana Manyoni, kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama.
Maelekezo tumeyapokea na tunaenda kumsimamia mkandarasi ili kuhakikisha na yeye mwishoni mwa mwezi huu wa 8 tutakuja kumkagua ili tuweze kuona utekelezaji umefikia wapi, ikiwa ni jitihada za maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Itakapofika mwezi wa 9 miradi hii ianze kutoa maji. Kwa hiyo tunatarajia kwa eneo la Manyoni, Sikonge tutaanza kufanya majaribio ifikapo mwezi wa 9. Tuko very serious, mkandarasi aweze kufanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa. Na wataalamu wenzangu, tuna wakurugenzi wa mamlaka, tuna wakurugenzi wa wizara. Maelekezo haya siyachukui peke yangu, tunayachukua kwa pamoja. Kwa hiyo niwakumbushe maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameyatoa, tutasaidiana kuyafanyia kazi ili itakapofika mwezi wa 8 tuweze kumpatia ripoti.